Waandishi wa habari, changamkieni fursa, mje mchimbe, mfanye biashara ya madini, tusiwaachie watu wengine. Haina maana tu kuona kwamba tunaripoti habari za uchimbaji madini halafu sisi wenyewe wachimba madini, waandishi wa habari ambao tunawajulisha Watanzania juu ya fursa hizi hatuzichangamkii. Mimi nafurahi sana, wapo viongozi wa dini wanatuombea, lakini wamekuja na wao kuomba leseni, tumewapatia. Wanachimba, anachimba Jumamosi, Jumapili kwa kanisani, anapiga injili, ana hela mfukoni. Na nataka na waandishi wa habari na wao, anashika kamera yake, baadaye anakuambia ninaomba nikulipe mrabaha. Huko ndiko tunataka kwenda. Kwanza tuna taasisi ya GST pamoja na shirika letu la madini la taifa STAMICO na taasisi yetu nyingine ya Tume ya Madini. Zote hizi zitaenda kwa ajili ya kutoa elimu kwa wachimbaji wetu juu ya kuchangamkia fursa zilizopo. Lakini vile vile STAMICO ambao wao ndio kazi yao ni kulea wachimbaji wadogo. Sasa hivi wataanza kutoa garanti kwa mabenki kwa ajili ya wachimbaji wetu kupata mikopo. Kama mnavyofahamu, wachimbaji wetu wa madini hawana taarifa sahihi za kijiolojia kwenye maeneo wanayochimba. Sasa ni wajibu wa STAMICO kwenda kufanyia utafiti maeneo hayo na kutoa garanti kwa benki yoyote kwamba hapa mnaweza kukopa. Kwa hiyo tunaanza huo mkakati, tutaanza na maeneo baadhi ili baadaye iwe scale up ya nchi nzima. Kwenye eneo la elimu ya uchukuaji sampuli na uangaliaji wa sampuli hizo, GST wanaendelea kutoa mafunzo maeneo mbalimbali hapa nchini kuwasaidia wachimbaji wetu waweze kupata taarifa sahihi za miamba na madini yaliyopo. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba katika kipindi cha mwaka huu tutarudi tena hapa, Mungu akitupa uzima na uhai, tutakuja na taarifa njema zaidi, kwa sababu tunaamini kwa mkakati tulionao sekta itaenda kukua.
Kuhusu maduka ya uuzaji wa madini katika kila mkoa, kazi yake kwa sasa ikoje? Inafurahisha au bado?
Siri kubwa iliyotufanya tufanikiwe ni uwepo wa haya masoko ya madini hapa nchini, na kila mahali panapotokea sasa hivi rasha au mfumuko wa madini, kazi ya kwanza tunayofanya ni kupeleka kituo cha kununua madini. Na niwaambie tu Watanzania kwamba mahali popote penye madini sisi tutasogeza huduma kwa kuweka kituo cha madini. Lakini kwa kuwa tumegundua pia kwamba sekta ya madini imekuwa sana, kuna mikoa imeamua tuigawanye. Mfano mkoa wa Geita sasa tumeugawanya, unakuwa tunazalisha mkoa mwingine wa kimadini unaitwa mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, Mbogwe pamoja na Nyang'hwale. Makao makuu yatakuwa pale Mbogwe. Lakini tunajenga jengo kubwa sana, one stop center ya jengo kubwa zaidi ya bilioni tunazipeleka pale Geita kwa ajili ya kujenga hub ya biashara kwenye ukanda wa ziwa wote. Lakini katika kipindi hiki tutafungua refinery nyingine mpya ya madini ambayo iko Geita na ambayo na yenyewe itakuwa na uwezo wa kuzalisha dhahabu kilo 450 kwa siku, na ukifanya scale up na yenyewe inaweza kufika kilo 1,000. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mikakati hii tutakwenda vizuri zaidi.